Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutaungana naye Godwin Mawanja, kwenye upande wa michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa azitaka taasisi za dini nchini kuendelea kuwahamasisha waumini wake kudumisha amani. Tanzania na Japan zasaini makubaliano ya kuimarisha kilimo vijijini na mikopo nafuu. Na katika habari za kimataifa, Sierra Leone yatangaza hali ya dharura kufuatia kuibuka kwa Mpox.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka taasisi za dini nchini kuendelea kuhamasisha waumini wake kudumisha amani na kushiriki katika shughuli za maendeleo. Taarifa inasomwa na Muhammad Jamal.
Ameyasema hayo alipokutana na viongozi wa kitaifa wa Jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya, ofisi ndogo ya Waziri Mkuu Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi hao wapya wa jumuiya hiyo walikwenda kwa ajili ya kujitambulisha. Majaliwa amepongeza jumuiya hiyo kwa uwekezaji iliyoifanya katika sekta mbalimbali zikiwemo afya na elimu, ambapo ameahidi kuwa serikali itaendelea kuwapa ushirikiano katika jitihada zao hizo.
Sisi Tanzania tumebarikiwa sana kwamba taasisi zote za dini zimekuwa zikifanya jitihada mbalimbali za kushiriki kwenye maendeleo ya nchi hii. Maendeleo hayaji kama hatuna maadili ya watu, amani, utulivu, kudumisha mila ya mahali husika. Haya yakikaa pamoja, unakuta nchi inakwenda, kwa sababu kila mmoja anapata nafasi ya kushiriki kwenye mambo yake. Kwa taasisi za dini kwenye nchi hii na taasisi yetu hii ikiwemo, ina mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Na ndio kwa sababu leo hata nyie mkitualika kwenye shughuli zenu tunashiriki. Mkiwa na changamoto tunazitatua.
Amesema serikali kwa upande wake inathamini na kutambua mchango unaofanywa na taasisi mbalimbali za dini nchini ikiwemo Jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya, hivyo amewahakikishia ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yao.
Mnapofanya shughuli zenu msiache kuwahamasisha Watanzania tuendelee kwa watulivu kwenye nchi, tudumishe amani, mshikamano, lakini ushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Tunaamini pia hata Waislamu wenzetu kwenye taasisi yenu wanahitaji kupata maboresho ya hali ya kiuchumi. Wapeni njia, wafanye nini? Wasikae tu, wawe wanafanya kazi kila siku. Kazi zao wahakikishe kwamba zinazalisha, wanakuwa na uwezo wa kiuchumi wa kuhimili maisha yao na familia zao. Tuwasisitize wafanye kazi, na kila mmoja afanye kazi ya kumzalishia.
Kwa upande wake, amiri na mbashiri mkuu wa Jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya Sheikh Khawaja Muzaffar Ahmad amepongeza serikali ya Tanzania kwa kazi inayofanywa katika kuwahudumia Watanzania, huku naibu amiri Sheikh Abdurrahman Mohamed Ame ameshukuru serikali kwa kuwajali wananchi wake. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Japan Hisayuki Fuji na ujumbe wake katika ofisi ndogo ya Waziri Mkuu Magogoni jijini Dar es Salaam, ambapo katika mazungumzo yao Waziri Mkuu amemweleza Fuji kuwa Tanzania imeendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji.
Ni taarifa na Muhammad Jamal. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema wiki ya sheria Tanzania inatarajiwa kuanza tarehe 25 mwezi huu na kilele kikitarajiwa kuwa tarehe 3 ya mwezi Februari, ambapo Rais wa Tanzania anatarajiwa kuwa mgeni rasmi, huku mahakama ya Tanzania ikitegemewa kutumia wiki hiyo ili kuongeza uelewa wa sheria ambao ni 54%. Taarifa na Goodluck Msola.
Akizungumza na wanahabari kuelekea wiki ya sheria na siku ya sheria nchini, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema wiki hiyo ya sheria itazinduliwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete tarehe 25 mwezi huu katika jiji la Dodoma, ambapo kupitia wiki hiyo elimu ya sheria itatolewa kupitia majaji, mahakimu pamoja na wadau wengine wa sheria.
Na maadhimisho ya wiki ya sheria ni jukwaa lingine maalum ambapo mahakama ikishirikiana na wadau wengine katika mnyororo wa utoaji haki wanakuwa katika sehemu moja, wanashirikiana katika kutoa elimu ya shughuli zinazotolewa na mahakama na wadau wake katika mfumo mzima wa mnyororo wa haki. Kwa hiyo hiyo ndio faida moja kubwa sana ya wiki ya sheria ambayo inatukutanisha mahakama pamoja na wadau wote katika mnyororo wa utoaji wa haki. Maadhimisho ya wiki ya sheria yataanza tarehe 25 Januari hadi tarehe 1 Februari mwaka huu, na siku ya sheria au Law Day itakuwa ni tarehe 3 Februari 2025. Mgeni katika wiki ya sheria kitaifa, mgeni rasmi wakati wa uzinduzi wa wiki ya sheria ambayo itakuwa ni tarehe 25 Januari, anatarajiwa kuwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika viwanja wa Mwalimu Nyerere Square jijini Dodoma. Hiyo itakuwa ni uzinduzi wa wiki ya sheria kitaifa. Na katika wiki hiyo ya sheria, katika uzinduzi wa wiki ya sheria utatanguliwa na mbio maalum au fun run za kilomita 10.
Kuhusu kilele cha wiki ya sheria, Jaji Mkuu amesema itaadhimishwa Februari 3 katika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma, ambapo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ataongoza kilele hicho, huku mahakama nchini ikijipanga kutumia wiki ya sheria kufanya tathmini ya namna ambavyo wadau wa haki nchini wanavyoweza kufanikisha vipaumbele vya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050.
Hii ya mwaka huu pamoja na mafunzo katika maeneo ya kisheria ya kimahakama ambayo tumezoea, lakini ni wakati wa mahakama na taasisi zote za umma na za binafsi kuchukua tahadhari. Na hii tahadhari inatokana na ahadi nyingi zilizotolewa kwenye rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwamba tutaendelea kufanya kazi au kutoa huduma kwa spidi hii hii, utaratibu huu huu, kwa kasi hii hii, au itabidi tubadilike. Je, tutahitaji teknolojia ili katika tutapoingia kwenye teknolojia?
Hata hivyo, amesema kupitia wiki ya sheria wanategemea kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu shughuli mbalimbali za mahakama, ambapo inatajwa kuwa wananchi wasiokuwa na uelewa wa shughuli za mahakama ni asilimia 46, sanjari na ule wa sheria ambao ni asilimia 43 ya wananchi wote nchini.
Taarifa yake Goodluck Msola. Tume ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imesikiliza zaidi ya rufaa 558 ya kesi mbalimbali za watumishi sawa na asilimia 89 ya rufaa 627 zilizokuwa na vielelezo vya kuzipatia ufumbuzi. Pendo Mangala kutoka Dodoma ana undani wa taarifa hii.
Hayo yameelezwa na Katibu wa Tume ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mathew Modesti Kirama wakati wa kikao cha baraza la wafanyakazi wa tume hiyo.
Lakini pia malalamiko 327 sawa na asilimia 92.4 ya malalamiko yaliyokuwa na vielelezo. Aidha, warufani 76 na mamlaka moja ya nidhamu walipewa fursa ya kufika mbele ya tume na kutoa maelezo ya ziada juu ya hoja za rufaa na malalamiko yaliyokuwa mbele ya tume. Pili, tume ilifanya ukaguzi wa uzingatiaji wa sheria na ukaguzi wa rasilimali watu katika taasisi 180 katika utumishi wa umma katika mwaka husika.
Mgeni rasmi katika kikao hicho, Jaji mstaafu Hamisi Kolombola, amewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa taratibu na misingi ya kazi zao ili kuepusha serikali kupata hasara pale inapotokea watumishi wanaposimamishwa kazi.
Wapo watumishi wanaokiuka sheria kwa makusudi na wapo watumishi wanaoonewa. Kwa hiyo ili kutenda haki, mnapaswa kutumia ujuzi, weledi na kuwa wabunifu katika kuhakikisha kuwa uamuzi unaotolewa kutokana na malalamiko ya watumishi na rufaa zinazokatwa dhidi ya mamlaka ya nidhamu unakuwa ni wa haki, na hivyo watumishi kuendelea kujenga imani na Tume ya Utumishi wa Umma.
Mmoja wa wajumbe waliohudhuria kikao hicho ameahidi kufanya kazi kwa weledi kwa maslahi ya taifa.
Kwanza tunafanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha uliopita. Tunaangalia bajeti yetu ilikuwa ni kiasi gani, Tumeitumiaje? Je, malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga kwa mujibu wa bajeti yetu yametekelezeka vizuri kama inavyotakiwa au la? Lakini vile vile tunaangalia sasa utekelezaji wa majukumu kwa mwaka wa fedha ujao. Tunaangalia matokeo ya bajeti jinsi yatakavyokuwa na namna ambavyo tutatekeleza majukumu yetu kwa ajili ya mwisho wa siku kuweza kutimiza lengo la taasisi.
Shukran sana Pendo Mangala na taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amepeleka zaidi ya madaktari bingwa na bobezi 50 kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke kufanya kambi maalum ya matibabu kwa muda wa siku 5 kuanzia Januari 13 hadi 17, lengo likiwa ni kuwawezesha wananchi kupata huduma za kibingwa kwa gharama nafuu. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa kambi ya matibabu ya madaktari bingwa na bobezi waliopelekwa na Rais Dr. Samia, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema lengo la serikali ni kuhakikisha wananchi wake wanakuwa na afya njema, hivyo uwepo wa madaktari hao itasaidia lengo hilo kufikiwa. Aidha, Chalamila amesema madaktari hao bingwa watakuwa wakitibu maradhi mbalimbali kwa gharama nafuu, kwani Rais Dr. Samia amelipia sehemu ya malipo na sehemu nyingine imechangiwa na wadau wengine.
Madaktari wanakuja. Je, asiye mgonjwa atakuja hapa? Hapana, asiye mgonjwa hawezi kuja hapa kwa kuwa haoni umuhimu wa madaktari hawa, kwa kuwa hajaugua. Je, wewe uliye mwenye katatizo kadogo, kuna umuhimu wa kuja hapa? Ndio, kuna umuhimu wa kuja hapa na kuonana na daktari. Tulia, utawaona madaktari, watakuhudumia na utafarijika baada ya kufuata masharti ya kile watakachokigundua. Kwa hiyo mnaposikia Mheshimiwa Dr. Rais Samia amechukua hawa madaktari bingwa, maana madaktari bingwa maana yake nini? Hawa madaktari wapo ambao huwa wanaweza kupangiwa kwenye hospitali huku za serikali, na wapo ambao huwa hawataki kwenda kutibu kwa sababu huko nje wanalipwa mapesa makubwa.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Temeke Dr. Joseph Kimaro amesema kambi hiyo ipo kwenye mazingira mazuri yenye miundombinu bora, hivyo lengo la rais kwenye kanda hiyo litatimia, huku mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda akishukuru zoezi hilo kufanyika wilayani Temeke kutokana na idadi kubwa ya watu wilayani humo.
Ni kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo au takwa la serikali la kuboresha huduma za afya, lakini na kuwafikia wananchi wote wenye uhitaji wa matibabu ya kibingwa na kibingwa bobezi wapate huduma mahali ambapo ni karibu na maeneo yao, na hivyo kuweza kuokoa gharama kubwa ambazo wangeweza kuzitumia wanapoenda maeneo ya mbali.
Na baadhi ya wananchi walioshiriki uzinduzi huo wameishukuru serikali kwa kuendesha zoezi hilo na kusema kuwa kambi hiyo itasaidia kushughulikia maradhi yao yanayowasumbua.
Huduma hii ya mama tunaomba kwamba iwe endelevu, kwa sababu pia kuna wengine ambao hatuna uwezo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mama awe kipaumbele kutusaidia sisi wamama wengine ambao hatuna uwezo wa kuweza kupata labda fedha ya kuweza kutusaidia. Basi mama naye atuonee huruma na atusaidie kwa njia yoyote anayeweza.
Na sisi wananchi kwa ujumla wetu ni kwamba naomba tushukuru sana na tuendelee kufarijika namna hii kwa uwajibikaji wa serikali yetu na wafanyakazi wetu ambao ni madaktari bingwa na wabobezi.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Katibu tawala halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi, Lincoln Tamba, amewataka viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kutimiza majukumu yao ikiwemo kuitisha mikutano ya vijiji na kutatua kero za wananchi kwa wakati. Neema Hussein ametuandalia taarifa.
Tamba ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo ya utawala bora kwa wenyeviti na watendaji, huku afisa uchaguzi wa halmashauri hiyo Alphonse Mwakyusa akidai lengo la mafunzo hayo ni kuimarisha utendaji kazi na kuboresha huduma kwa wananchi.
Hakuna kitu kidogo. Usidharau ukasema mkutano wa kijiji, nisipofanya nitafanya siku nyingine. Hapana, walioweka kwenye kanuni wana maana kubwa. Muna jukumu la kusikiliza kero za wananchi katika maeneo yenu. Muna jukumu la kusogeza maendeleo kwa wananchi wenu. Ziko sera mbalimbali ambazo serikali imeweka. Wasimamizi wa zile sera katika ngazi ya vijiji ni nyie. Kero mbalimbali zinazaliwa kutokana na nyinyi kutokusimamia majukumu hayo. Ninyi ni wasimamizi wa masuala ya ulinzi na usalama kule, usimamizi wa amani katika maeneo yenu. Kuna matukio tunayapata, watoto kipindi kama hiki Wananchi tu wanatengeneza majumba kwa kutumia matofali ya kuchoma, wanachimba mashimo, yale mashimo hawayafukii, baadaye yanakuwa kuwa ni athari, hasa kipindi hiki cha mvua. Sasa nani wa kusimamia? Ni nyie. Wasimamizi wa sheria ndogo za vijiji ndio nyie. Kwa hiyo majukumu yenu ni makubwa sana. Tuna matumaini makubwa, serikali ina matumaini makubwa sana kupitia nyie.
Lengo la mafunzo hayo ilikuwa ni kwenda kuimarisha utendaji baada ya uchaguzi na kuboresha huduma, kwa sababu hao wananchi baada ya uchaguzi wanaanza kutoa huduma kwa wananchi ambao waliochagua. Wito wangu kwa wanafunzi wa leo, kwa maana ya wenyeviti wa vijiji, vitongoji na watendaji hao wa vijiji waliojifunza leo, ni kwamba waende sasa wakafanyie kazi elimu ambayo wameipata leo. Serikali imewekeza fedha nyingi sana kuanzia uchaguzi na mafunzo haya ambayo yametolewa leo. Kwa hiyo nawasihi sana wakafanyie kazi mafunzo ambayo wameyapata siku ya leo.
Kwa upande wao, viongozi waliopewa mafunzo hayo wamesema yatawasaidia kurahisisha utendaji kazi wao kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu.
Kitu ambacho nimenufaika kupitia mafunzo haya, kwanza kabisa tumeelezwa kwamba tunapoibua miradi, kwa kama kuna miradi kijijini, nataka tuwashirikishe wananchi, tukianza na vikao vya serikali ya kijiji, lakini tuwashirikishe wananchi mwanzo hadi mwisho ili kusiwe maswali mengine. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho nimekifurahia na nimekipenda. Lakini kitu kingine wasema ukiwa kiongozi lazima uwe msiri. Labda pengine kwenye sehemu za utatuzi wa migogoro kuna mtu anakuwa labda pengine amepishana na mume wake kwa mambo ya kindoa, lakini pia anatakiwa uwe msiri. Ina maana usipokuwa msiri, basi kuna mambo ambayo yanajitokeza pale, hawatafika tena kwako ili kuomba ushauri kwako, kwa sababu tu unakuwa sio msiri. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimejifunza katika kikao hiki cha leo cha mafunzo ya utawala bora.
Ni mambo mengi tuliyojifunza, mambo yanayogusa fedha, mambo yanayogusa miradi shirikishi, mambo yanayogusa namna ya kutatua migogoro mbalimbali na kusimamia mambo mbalimbali katika vijiji vyetu.
Elekezi imenisaidia sana, kwanza kunijengea uelewa katika namna ambavyo nitaweza kushirikiana na viongozi wenzangu, kwa maana wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa serikali ya kijiji, lakini vile vile jinsi ambavyo nitaweza kushirikiana na wataalamu mbalimbali wa serikali, kwa maana watumishi wa serikali ambao wapo pale kijijini, lakini vile vile kushirikiana na wananchi wote kwa ujumla katika shughuli mbalimbali zikiwemo za ulinzi na usalama pamoja na masuala mazima ya kiuchumi na maendeleo.
Nikiripoti kutoka hapa nje ya ukumbi ambapo mafunzo ya viongozi wa serikali za mitaa yamefanyika, mimi ni Neema Huseni wa TVE.
Taarifa na mwanahabari wetu Neema Hussein. Utekelezaji wa upanuzi wa mradi wa maji taka wa manispaa Shinyanga unaojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 338 fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Ufaransa AFD ambao umefikia asilimia 62, inaelezwa kuwa kukamilika kwake kutasaidia kuchakata lita 100,000 kwa siku kutoka 40,000 za sasa. Mwamvita ametuandalia taarifa kutoka mkoani Shinyanga.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga SHUWASA, Yusufu Katopola amefika katika eneo la Kizumbi ambapo mradi huo unatekelezwa ili kukagua maendeleo ya upanuzi wa mradi wa maji taka na kusema kuwa mradi huo utanufaisha wananchi zaidi ya 200,000 wa manispaa ya Shinyanga pindi utakapokamilika.
Ni sehemu ya kutibu maji taka, lakini inatumia teknolojia rahisi ambayo haina gharama, ndio maana tulichagua hii. Mbali ya hapo, hii inaleta faida kwa wakazi wote wa manispaa ya Shinyanga, lakini kwa sasa hivi pamoja na miji midogo ya jirani. Tunatarajia wananchi zaidi ya 200,000 wanaoishi katika manispaa ya Shinyanga wataenda kufaidika kutokana na kuongeza uwezo wa mtambo wa kuchakata maji taka ambao tunaujenga hapa.
Kwa sasa tunaongeza uwezo wa mtambo wetu kwa kuweza kuchakata mita za ujazo 60 kwa siku, na hivyo kufanya mtambo mzima sasa kuwa na uwezo wa kuchakata mita za ujazo 100. Na kwa utekelezaji wa mradi huu hapa tunatekeleza kupitia mkandarasi na kazi ilishaanza tangu tarehe 16 mwezi wa 8 2024.
Mpaka sasa tupo asilimia 62 ya ujenzi ambao tunaendelea nao. Tunatarajia kumaliza huu mradi tarehe 15 mwezi wa kwanza, kwa sababu kazi kubwa ya ujenzi tumeimaliza, tumebakiza kazi ya kusupply tu mabomba.
Awamu ya pili ya mradi huo wa maji taka, Katopola amesema serikali kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo ya Ufaransa AFD imetenga zaidi ya shilingi milioni 735 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya maji taka kwenye kata za Ngokoro, Kambarage na Rubaga.
Awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi wa AFD tunaenda kujenga mtandao wa kusambaza maji taka. Lakini mtandao ule utakuwa unahusisha sehemu mbili kubwa. Kwanza itakuwa ni eneo la viwanda. Kama unavyofahamu, huu mtambo tulionao sasa hivi unatibu maji taka kutoka majumbani pekee. Kwa hiyo tutakuwa kwanza tunatibu maji taka kutoka viwandani, lakini tutachagua kata chache za mjini kama kata ya mjini, kata ya Ngokolo, kata ya Kambarage pamoja na Lubaga. Hizi zitawekewa mtandao maalum wa maji taka ambao yatakuwa yanatoka huko majumbani moja kwa moja na kupelekwa katika mtambo wa kuchakata maji taka ambao utaenda kujengwa pale Mwagala.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TV.
Shukran sana Mwamvita Mkondo na taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga. Zaidi ya watoto 150 wa jamii ya pembezoni kutoka shule za msingi na sekondari Kimokoa wilayani Longido mkoani Arusha wamepatiwa msaada wa vifaa mbalimbali vya shule zikiwemo sare na madaftari ili kuwawezesha kuendelea na masomo kama watoto wengine. Hazra Omari ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza kwa furaha mara baada ya kupatiwa vifaa hivyo, wanafunzi hao wameahidi kusoma kwa bidii huku wazazi wao wakishukuru kupatiwa msaada huo.
Zamani kuna wanafunzi walikuwa wanashindwa kwenda shuleni, wakishamaliza elimu ya msingi wanashindwa kwenda sekondari kwa sababu ya vitu vya masomo. Na kwangu mimi nawashukuru nyie wote kwa msaada wenu, na muendelee kutusaidia, kutusapoti ili na sisi tuweze kufikia malengo yetu. Sisi kama wanafunzi tutaenda kusoma kwa bidii kwa kuwa tumeshapata vitu vya darasani kama madaftari, kalamu, penseli na nguo, baadhi ya nguo. Ni asante, tunawashukuru sana.
Serikali wametoa elimu bure ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile shirika letu limekuja kutusapoti vifaa vya watoto wa shule ambao jamii yao wanapitia wakati mgumu, sababu shule endapo inapofunguliwa kuna watoto wengine wanakaa nyumbani bila kuwahi kwenda shule kwa sababu ya vifaa vya shule. Inachukua muda, muda wa masomo inapita. Lakini tushukuru tu shirika sasa hivi kwa sababu baadhi ya watoto wamepata kwa wingi sana hizi vifaa vya shule. Watoto wetu watakuwa wanawahi masomo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sisi kama wazazi tunalipokea hili jambo kwa uzito mkubwa sana. Watoto tutawasomesha kwa wingi sana. Hakuna mtoto atakayebaki tena kwenda kukaa kwenda machungani. Watoto wote watakwenda shuleni kusoma kwa bidii mkubwa sana. Sasa hivi sisi kama jamii ya wafugaji tunakasania sana watoto wetu wakasome.
Hatujatarajia kama inaleta msaada kubwa kama hii. Watoto wa shule wamepata daftari, wamepata kalamu, wamepata mafuta ya kutosha kabisa, na ni watoto wengi. Kwa hivyo nakaribisha siku nyingine kuje kuwa marafiki. Wakati mwingine iko utoro, lakini tumethibiti utoro kabisa, hakuna utoro katika shule ya msingi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Smile Youth and Women Support lililowashika mkono watoto hao, Omega Mlai, amesema lengo la kugusa jamii hizo ili zipate elimu sawa na watoto wa maeneo mengine.
Na lengo hasa la kuwasaidia ni ili kuwawezesha watoto wa jamii hizi za asili, hususan jamii ya Kimasai, kupata elimu, kwa sababu wengi wamekuwa wakishindwa kwenda shuleni kwa sababu serikali imetoa elimu bure, lakini changamoto yao kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa vifaa vya shule. Kwa hiyo tumeweza kuwawezesha baadhi ya vifaa vya shule, naamini kupitia msaada huu ambao tumeutoa siku ya leo utawawezesha watoto zaidi ya 150.
Shukran sana Hazra Omari na taarifa hiyo. Motisha kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika kata ya Nyanguku manispaa Geita imeelezwa kuwa chachu ya kuhamasisha ushiriki wa wanafunzi katika masomo hasa kutoka familia zisizo na kipato kikubwa kumudu mahitaji ya shule. Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Nyanguku Elias Ngole wakati wa zoezi la kugawa madaftari kwa wanafunzi wa sekondari ya Nyanguku na Nyakato. Taarifa ya Joe Maduka.
Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Nyanguku Elias Ngole wakati wa zoezi la kugawa madaftari kwa wanafunzi wa sekondari ya Nyanguku na Nyakato. Akizungumza wakati wa tukio hilo, Ngole amesema kuwa juhudi hizi zimeleta matokeo chanya tangu zilipoanzishwa, huku zikiwawezesha wanafunzi wengi kujitokeza na kushiriki masomo kwa uwiano mzuri zaidi.
Zetu hizi sio kwamba wote tunalingana maisha. Kwa mimi kilichonisukuma ni hicho kwamba mimi nilikosa elimu kutokana na mazingira magumu ya wazazi wangu. Hii hatufanyi kisiasa, na kwa kata ya Nyanguku bado nasema tulishasema ni kazi endelevu, yaani ni kauli mbiu ambayo itaimbwa milele, haijalishi nipo mimi yupo nani. Tulishasema hii ni ahadi ya diwani. Diwani ni taasisi, Ngole ataondoka, atakuja mwingine. Anayekuja anatakiwa aendeleze pale tutakapokuwa tumefanyaje, tumekomea. Kwa hiyo hii ni programu endelevu.
Tuwe tunawatajia kwamba siku ya kwanza wahudhurie wengi ili tuwape zawadi.
Wadau wa elimu katika eneo hilo pia walionyesha shukrani kwa hatua hii, wakisema kuwa imekuwa ikiwahamasisha wazazi na wanafunzi. Afisa elimu wa kata Nyanguku Mwalimu Innocent sasa amesema hatua zinazochukuliwa na diwani zimekuwa msaada mkubwa kwa wanafunzi wanaomaliza darasa la saba.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyanguku Elias Ngole amefanya kazi kubwa ya kuleta hamasa, kwa sababu zoezi hili sio la kwamba limeanza mwaka huu, limeshafanyika miaka yote iliyopita, na niseme kwamba kwenye kata ya Nyanguku hakuna shida yoyote. Wanafunzi wote wanaopokelewa katika shule zetu ya kata yetu ya Nyanguku, kwa maana ya shule ya sekondari ya Nyakato na shule ya sekondari ya Nyanguku, wanafunzi wote wana uniform na wanapendeza.
Na mwitikio tunauona unakuwa mkubwa. Unaweza ukaona siku ya kwanza tu tuna watoto 71 na bado wanaendelea kuingia, na hivi ni asubuhi saa 3, lakini bado watu wanaendelea kuingia, na tunatamani kwamba siku ya leo na kesho tutakuwa tumemaliza zoezi la kusajili watoto wa kidato cha
Kidato cha kwanza walipangwa wanafunzi 73, lakini hadi hivi leo wameripoti wanafunzi 51, isipokuwa wanafunzi 22 tu ndo ambao hawajaripoti.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi walionufaika na msaada huo wameelezea furaha yao.
Uwepo wa utoaji wa daftari kwa kila mwanzo wa mwaka na ikimaanisha Januari umeongeza tija, umeongeza uwepo wa wanafunzi kuatendi shule kwa sababu mwanafunzi anapofaulu kwamba kuingia elimu ya sekondari anakuwa hana vifaa vilivyo kamilifu.
Na wengine wapo, yani kwa mfano anakuja hata na madaftari hata matatu, anakuja yani akiambiwa kwamba mheshimiwa diwani kule anatusaidia kugawa madaftari, ndio maana wanavutiwa wengi wanafunzi kuja hapa shuleni.
Utolewaji wa vifaa hivi vya masomo kwa maana ya daftari ambazo zimekuwa zikitolewa na diwani wa kata hii ya Nyanguku vimeelezwa kuleta hamasa kubwa kwa wanafunzi kupenda kuhudhuria masomoni, lakini kupenda pia kujisomea. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa katika kata ya Nyanguku iliyopo wilayani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Shukran sana Joel Maduka na taarifa hiyo. Taasisi ya ALHIKIMA Foundation inatarajia kuendesha mashindano ya kimataifa 25 ya kuhifadhi na kusoma Quran tukufu Machi 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku wananchi wakihimizwa kujitokeza kushiriki. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mkurugenzi wa taasisi ya ALHIKIMA Foundation Sheikh Nurdin Kishki amesema mashindano hayo yamekuwa na mchango kwa nchi, kwani husaidia kujenga maadili ya vijana wa Kiislamu na hatimaye kuepukana na vitendo viovu. Kishki amesema kuwa tangu taasisi hiyo kuanza kuendesha mashindano hayo, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa 25, ambapo ameishukuru serikali kwa kuunga mkono mashindano hayo tangu kuanzishwa kwake.
Mashindano yetu mwaka huu yatakuwa insha arrahman alladhi allama alquran tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 ndani ya uwanja wa Mkapa. Tunatumia fursa hii pia kuishukuru serikali kuu, lakini pia Wizara ya Michezo kwa kutuunga mkono zaidi ya miaka 11 tunatumia viwanja hivyo, na alhamdulillah kila kitu kimekwenda sawa na kibali kimekwisha toka na ruhusa ya kutumia uwanja wa Mkapa umekwisha toka, bimaana tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025.
Aidha, amezungumzia suala la uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani unaotarajia kufanyika mwaka huu, ambapo amewataka Waislamu na Watanzania kwa ujumla kushiriki uchaguzi huo kwa kuzingatia misingi ya amani na utulivu, ili uchaguzi huo usiwe ni sababu ya uvunjifu wa amani. Sanjari na hayo, Sheikh Kishki amewataka viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla kuendelea kuliombea taifa amani na utulivu pamoja na kumwombea afya njema Rais Dr. Samia.
Na Watanzania wote tunafahamu na walimwengu pia wanafahamu kwamba mwaka 2025 ndio mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu. Tathmini yaonyesha Tathmini yaonyesha nchi nyingi za Afrika zinaanza kutetereka kidogo kiamani katika kipindi cha uchaguzi. Watanzania, Alhikma Foundation tunawaomba chonde chonde, tunawaasa, tunawanasihi, uchaguzi huu unaokuja pia usiwe sababu ya kuteteresha na kutetemesha na kuhatarisha amani na usalama ambao Mungu wetu, Mola wetu, Muumba wetu na mlezi wetu ametutunuku kwa miaka zaidi ya 60. Amani ni kitu muhimu sana. Bila ya amani mfanya biashara hawezi kufanya biashara. Bila ya amani hata mcha Mungu hawezi kumwabudu Mola wake.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania na Japan zasaini makubaliano ya kuimarisha kilimo vijijini na mikopo nafuu.